Noela Asimwe amekatishwa ndoto zake. Ni mtoto kama watoto wengine. Watoto wenzake walikuwa wakicheza naye hapa. Mzazi wake alikuwa na binti yake huyu Noela waliyempenda sana, na kama tunavyomwona kwenye picha ambavyo alivyo mrembo, alivyokuwa anapendeza na anameremeta. Asimwe hayupo tena. Kwa hiyo niungane na wote kwa kweli kutoa pole sana kwa msiba huu mkubwa sana. Lakini kipekee tumshukuru hata yule aliyesaidia hata kuona yule mwili ulipokuwepo pale. Tunamshukuru sana yule alionyesha mwili na ukachukuliwa. Mwili ambao ulikuwa umeshaharibiwa sana na wale waliofanya mauaji yale, inaumiza sana. Sio mwili ambao unaweza kuangalia mara kadhaa, lakini ndivyo Noela ameharibiwa vile. Tuendelee kutoa pole sana, na mimi niendelee kuagiza wilaya yangu hii ya Muleba, jeshi la polisi hapa Kamachumu, tuendelee kutoa ulinzi mzuri kwenye familia hii, kwa sababu bado pia hali sio nzuri. Jeshi la polisi limeendelea kufanya kazi kwenye mkoa wetu. Mpaka sasa tunao watuhumiwa wanne wanaendelea kuhojiwa, na baadaye taratibu zingine zikamilika watapelekwa kwenye vyombo vya mahakama kuendelea na shauri hili. Lakini mbaya zaidi pia katika watuhumiwa huyo yuko baba mzazi wa Noela. Lakini vyombo vya sheria viko vinaendelea kufanya utaratibu na mambo yote yataendelea kufahamika. Lakini niwaombe sana wana Muleba na hasa kijiji hichi. Jambo hili limetokea kwenye kijiji chetu. Huyo mtu alipajuaje hapa Noela alipo? Anamjuaje Noela huwa anacheza muda gani? Anajuaje Noela ameamka hajaamka? Haya mambo yametokea hapa hapa. Sisi wana Muleba, lakini hapa kijijini kwetu ile kakitanduga okale, hebu tukaache. Maanake kutumia kakitanduga okale tunachotatumia, maanake hamtatoa taarifa. Na kuto kutoa taarifa hizi, maanake leo yametokea kwa Noela, siku nyingine litatokea kwako. Tusipotoa taarifa hizi, hautasaidia jeshi la polisi, kwa sababu tuko sisi tunashuhudia hapa leo, tutaondoka. Jeshi la polisi litaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta chochote kitakachowezekana ili tuwapate waliohusika kwenye jambo hili. Kama liko jambo ambalo wewe hupendi kulisema hadharani, hupendi kuona kwamba ukilisema lile jambo litakudhuru wewe, nenda taratibu kwenye vituo vyetu vya polisi. Tumewaandaa vizuri kupokea taarifa hizo, na taarifa zako zitatunzwa vizuri, kwa maana wewe mtoa taarifa hautasemwa sehemu nyingine yoyote, lakini utakuwa umesaidia jambo hili lisitokee. Wenzetu wenye ualbino ni wenzetu, ni binadamu kama binadamu wenzetu. Hasa tukiendelea kuwateketeza hivi, tunaendelea kujiteketeza sisi wenyewe, kwa sababu ni sehemu yetu. Leo mama Noela hayuko na Noela, ona maumivu hayo. Jinsi ambavyo na ungekuwa na binti yako ambaye huko naye tena leo, ona maumivu yale. Tuendelee kuombea sana wenzetu wenye ulemavu wa ualbino, ni binadamu kama binadamu wengine wenye haki zote. Lakini kipekee pia nimshukuru mbunge wao anaowakilisha kule bungeni watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Hadija Taya maarufu Keisha. Toka jambo hili limetokea tarehe 30 kwa kupotea tu, aliendelea kufanya mawasiliano na sisi kwenye mkoa wetu wa Kagera, kuendelea kutupa ushirikiano tukiendelea kuhangaikia hili. Lakini hata jana mwili ulivyoonekana, Keisha aliendelea kupiga simu kufuatilia namna gani tunaendelea kuwafuatilia wale waliosababisha jambo hili. Na mimi niendelee kuwaomba wenzetu wenye shida hii ya ulemavu, tunaendelea kulifuatilia hili. Lakini na katibu wa wilaya amesema hapa iko familia pia ambayo wako wengi pia. Tutaendelea kuona ulinzi unaoendelea kufanyika katika maeneo yote ili jambo hili lisiendelee kutokea tena. Linahusishwa sana na sababu za kiuchaguzi, lakini binadamu bado tunaendelea kuishi sisi, tunategemeana. Niendelee kuomba sana, na Mheshimiwa Rais ameendelea kutusisitiza sisi wasaidizi wake kwamba jambo hili lisiendelee katika maeneo yetu na kwa Tanzania nzima iwe nchi iliyo salama. Na mimi niendelee kusema kwenu, jambo hili litaweza kuendelea kutokea kama sisi wenyewe tutaendelea kulisababisha katika maeneo yetu. Na sisi wenyewe ni kila mtu awe mlinzi wa mwenzake, kwa sababu mwenzako akiwa ana shida na wewe unashindwa kumwangalia vizuri, hata kutoa ulinzi huo, kusema kutoa taarifa halitakuwa jambo zuri.